Fil azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Al-Ankabut. Suratu Al-Ankabut. Ankabuti ni sura ya baibui. Sura hii Al-Ankabuti, miongoni mwa faida zake, qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratul Ankabut kana lahu min al-ajri 10 hasanatin au biadadi almu'minina walmu'minat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man qaraa suratul Ankabut, mtu yoyote atakayesoma suratul Ankabut hii, basi kana lahu min al-ajri 10 hasanati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa ujira mtu huyo wa mema 10. Ukisoma suratul Ankabut hii mara moja tu kwa siku, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa ujira mara 10. Lakini pia au biadadil mu'minina wal mu'minati, lakini pia Allah atakulipa ujira sawa na waumini wote dunia nzima wa kiume na waumini wote dunia nzima wa kike. Kwa hiyo suratul Ankabut ukisoma mara moja tu, Allah atakulipa ujira sawa na mtu aliyefanya mema 10. Lakini pia Allah atakulipa thawabu kutokana na idadi ya waumini wote dunia nzima wa kiume na idadi ya waumini wote dunia nzima wa kike. Unaonaje ndugu yangu Muislamu, sura hii ukiisoma mara moja tu ili upate faida na fadhila kubwa kama hizo? Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata fadhila nyingi sana na utapata faida kubwa sana utakapokuwa unasoma sura hii. Unaonaje ukisoma sura hii? Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sura hii iwe ni yenye kutuingiza katika Jannatul Firdausi, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie sura hii tuwe ni wenye kuisoma angalau mara moja tu kwa siku ili tupate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.